Mtazamaji, nimekutana hapa na mtaalam kabisa, mshabiki namba moja wa Mtibwa Sugar, Super Sinyo. Mambo vipi kamanda?
Mambo fresh, namshukuru Mungu. Niko vizuri.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Trip hii timu yako ya Mtibwa Sugar haijafanikiwa kuja bwana huku. Maanake nimeona umekaa kinyonge. Ndio sababu ya kukaa kinyonge?
Hamna mpira, hamna mpira kwa sababu timu yetu mwaka huu haimo, ndio ni mnyonge, sio mnyonge. Ni mpira tu kwa sababu naangalia mpira, unajua tena mpira unavyoangalia. Lakini kutokosa kwa Mtibwa ni vitu vya kawaida katika mpira. Mara unaweza kuingizwa katika mashindano, hujaingizwa, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo haviwezi kuleta shida sana kwa upande wetu wa shabiki wa Mtibwa.
Ndio, wewe ni mshabiki nambari moja kabisa wa Mtibwa, unaenda Manungu, una kila mechi inakocheza unakuwa unaifuatilia. Shida hasa ipo wapi? Maanake sasa hivi tunaona haifanyi vizuri.
Shida ya Mtibwa tu haijakaa sawa, haijakaa sawa kwa maana misimu hii yote miwili tunakwenda vibaya. Tatizo yani uendeshaji wa timu unakuwa sometime, unajua mpira una mambo mengi, una uendeshaji, ushanifahamu. Unajua uendeshaji wa Mtibwa wamekuwa watu wapya, kwa hiyo vile vitu bado hawajavizoea, ndio maana timu inakuwa inafanya vibaya. Unajua uendeshaji wa mtu wa mwanzo na mtu mpya vitu vili tofauti, lakini mimi naamini kila siku tunavyozidi kwenda mbele watazoea mpira unavyoendeshwa na mambo yatakaa sawa, Mungu akipenda. Mtibwa atarudi katika ubora wake. Mimi wala sina shaka yote, Mtibwa atarudi katika ubora wake mliozoea.
Ndio. Ndio.
Washabiki kwenu wapole, Mtibwa atarudi katika ubora wake.
Tukizungumzia Mtibwa tunazungumzia chuo, kwa maana kimetoa wachezaji wengi sana ambao hata katika timu kubwa hizi au timu ya taifa wamekuwa na mchango mkubwa. Tuanzie na Abdultwalib Mshery, golikipa mpya. Hii mechi yake ya pili akiwa anatoa clean sheet, mpira ndio unamalizika hapo. Unamzungumziaje Mshery?
Mshery goalkeeper alikuwa Mtibwa Sugar, tumemlea wenyewe, ni goalkeeper mzuri. Lakini sisi ni chuo tunatengeneza. Mshery ametoka, lakini kuna mtoto mwingine pia anatengenezwa, Abdurazaki. Kwa hiyo sisi vitu vya kawaida, ila namtakia maisha mema katika timu yake mpya ya Yanga. Lakini kwa Mtibwa ndio kazi zetu kutengeneza, sio chuo. Ili mwingine aonekane na maana huyu atoke. Kwa hiyo katoka Mshery atakuja mwingine ataonekana, hakuna tatizo.
Ndio. Kwa namna wa vijana wako ambao waliotoka sasa hivi hapa, wakina Diki Jobu, wakina Kibwana Shomari, namna ambavyo wamecheza na wameaminiwa katika timu yao, unazungumziaje?
Wale ni wachezaji wazuri alafu wadogo, mimi naamini ujio katika Yanga watawasaidia sana Yanga kwa sababu ni wachezaji wazuri. Sisi tumewatoa kwa sababu tuwape nafasi wengine nao waonekane. Kwa hiyo nawatakia kila laheri huko aliko, afanye vizuri kama anafanya vizuri sasa hivi, Mungu awasaidie.
Ndio. Misimu kama miwili iliyopita ulikuwa unatamba sana kikosi chako cha Mtibwa kwamba Simba na Yanga hawatoki, na mara nyingi mkicheza nao mlikuwa mnawasumbua kipindi labda wakina Diki Jobu mara mwisho wapo. Sasa hivi mnafungika kirahisi Super Sinyo.
Ni mpira.
Timu ni ubora wa Simba na Yanga umeongezeka zaidi.
Hamna ubora wowote, mpira tu, upepo ulikuwa si wetu miaka hii miwili, lakini naahidi katika siku chache zijazo Mtibwa itarudi katika ubora wake, haina shaka yote. Mimi sina mashaka yote, naamini siku chache zijazo Mtibwa inarudi kwenye ubora wake.
Ndio, nataka maoni yako kidogo, Simba na Yanga katika mashindano yao, kwa namna ambavyo vikosi vyao umeiona, ipi ni ina timu bora kidogo kumzidi mwenzie?
Timu zote bora, timu zote bora, kwa sababu mashindano timu zote bora, Simba bora, Yanga ndio mashindano, ngoja tuone hivi bora zaidi taona.
Shukrani sana.
Asante sana.